Baada ya siku kadhaa za kutafutwa na polisi, mbunge wa Mavoko Patrick Makau alikamatwa kwa tuhuma za kuchochea watu ambao waliteketeza kambi ya polisi wa Utawala huko Syokimau. Ni katika kambi hiyo ambapo inadaiwa marehemu wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva wa teksi walizuiliwa kabla ya kuuawa. Tazama taarifa yake Titus Maweu.
Mbunge wa Mavoko Patrick Makau alijisalimisha katika makao makuu ya upelelezi humu nchini mnamo siku ya Jumatatu wiki hii baada ya Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet kumwamuru ajisalimishe. Mbunge huyo alifikishwa katika mahakama kuu hapa nchini ambapo Jaji Luka Kimaru alimwagiza afike mbele ya mahakama ya Machakos kwa kuwa makosa yanayomkabili yalitendeka katika eneo la Syokimau, kaunti ya Machakos. Makau anakabiliwa na mashtaka matatu, la kwanza likiwa ni kuchochea wenyeji kuteketeza kituo cha polisi wa Utawala kilicho katika eneo la Syokimau baada ya maafisa watatu wa kituo hicho kuhusishwa na mauaji ya Willy Kimani, mteja wake Joseph Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri. Shtaka la pili linalomkabili Makau ni kuharibu ushahidi baada ya konteina uliokuwa umehifadhiwa kuteketezwa moto, ambapo inadaiwa waliouawa walikuwa wamewekwa huko ndani, huku shtaka la tatu likiwa ni kuharibu mali ya polisi. Makau aliachiliwa kwa kima cha shilingi 100,000 huku kesi yake ikisikizwa tena tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu. Kufikia sasa washukiwa wane wa polisi wamekamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Titus Maweu, Kurunzi ya Wiki.